Ya bwana, siku ya jana ni siku ambayo mwanadada KAJALA pamoja na mwanae Paula walienda samaki samaki kuenjoy.
Ya, nimeona hata wao wenyewe wameweza kuposti kwenye Insta story yao wakiwa pamoja bana, wana enjoy.
Da, nimejaribu kupita kwenye Insta story, wameshafuta ile posti, lakini pia kikubwa ambacho umeona kile kitu ambacho wamekifanya kuhusiana na HARMONIZE.
Ndio. Ya, na ndo kitu ambacho kimezua mjadala, watu wameendelea kukizungumzia sana na kuulizana kwamba huenda labda kile ambacho HARMONIZE alikuwa anakipigania labda ndo kimetimia sasa, kwa sababu
Huenda wanasema yawi yawi sasa yamekuwa, kwa sababu hakuna ambaye alitegemea kwamba hiki kingeweza kuhappen, most especially kwenye hizi siku za hivi karibuni, kutokana kwamba mwanadada alivyokuwa ameweka mkazo mkubwa kwanza kuanzia kwenye kumblock HARMONIZE, nazungumzia kwenye social networks zote, ukianzia Instagram, ukaenda WhatsApp, ukaenda Facebook, ukaenda Twitter, yani pote amemblock.
ya mwisho amekuwa ya. Ndio. Ndio.
Lakini kwa hichi ambacho ameweza kukifanya pengine kimeweza kuleta tumaini jipya sasa.
Ya, huenda kikawa kimeamsha matumaini na kimemuongezea kasi na hali mpya HARMONIZE. Unaweza kucheki leo asubuhi na kama umejaribu kupita kwenye Instagram page yake, ameweza tena kuibuka upya na kuanza kujitetea, lakini sasa muda huu amekuja kivingine zaidi.
Ndio. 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 Ndio.
Maana yake mara kwanza tulizoea alikuwa akiomba msamaha kwa kupitia caption tu labda.
Na kupitia caption tofauti tofauti labda kwenye Insta story, lakini pia alikuwa labda akiwatumia watu kwamba wamsaidie maybe na nini, lakini this time around tunaona anajirekodi video kabisa, na pia ameweza ndinga tayari zote mbili ziko tayari pale Konde Village.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio. Ya, na lengo moja kabisa la kurekodi zile video ambayo imeonekana leo asubuhi ni kutaka kuonesha umma kwamba kile kitu ambacho alikuwa amekiahidi kwa ajili ya mwanadada KAJALA amekwisha kukitimiza na sasa kipo.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo leo tumeona ameweza kumwambia kwamba aweze kurudi, aweze kukubali kupokea msamaha wake, na akasindikiza na maneno kwamba yale magari si kitu au si kama njia ya kutaka kumnunua, hapana, bali ni njia ya kuonesha kujutia kile ambacho alikifanya.
Ndio. Ndio.
Anamuomba arudi nyumbani waendeshe, hayo ndio magari yao, hayo ndio vyombo vyao ambavyo watakuwa wanatumia kwa ajili ya usafiri.
Yeye mwenyewe anaziita family transport.
Yeah.
Yaani kwamba huyu ana nyeusi na nyeupe kwa maana ya Range Rover, tunajua huyu anazo Range, amemnunulia Range.
Ndio.
Na HARMONIZE yeye mwenyewe anakuambia I have white and black V8. Kwa hiyo anahitaji na his woman au mke wake aweze kuwa na yeye na white pamoja na black Range Rover. Pengine hii pia inazidi kuamsha ule uamshawasha wa kuendelea watu kuliona penzi la HARMONIZE linarudi, huenda linaendelea kuwa na litaendelea kuwa na matashtiti mengi.
Yeah, na kama ambavyo tunaona penzi kwa kweli limeendelea kuwa na si naweza kusema ni shamla shamla nyingi. Limepambwa na vitu vingi ukiangalia ya mazawadi nini.
Ni la moto.
Na watu wengi wameweza kutamani sana hatimaye at least hata wangekuwa wao. Kwa sababu ndio.
Mpaka nimepitia baadhi ya comment. Watu wanasema kwani HARMONIZE sisi hatuoni? Yaani wanawake wengine wanalalamika, wanasema kwamba yeye hawaoni mpaka anakuwa anatumia mpunga mrefu, anatumia mkwanja mrefu, lakini pia anatumia akili nyingi kuweza kuona the way ambavyo anaweza akamtrap tena mwanadada KAJALA Frida, akaona kama anaweza akamrudisha kwenye arena yake.
Ndio.
Sasa pengine wanawake wengine wanaweza kumjengea beef HARMONIZE kwa kuona kwamba labda anawatenga au nini.
Ya, hapa kuna uwezekano mkubwa wa wanawake wenzake kumjengea bifu.
Ndio. Ndio.
Lakini ikumbukwe tu kwamba kila wanasemaga kila mbuyu na mbuyu wake, au si kila mtu na mbuyu wake, ya kwenye mti ya upendao.
Ya. Au kila ndege hutoa kwenye mti aupendao.
Ya, kwa hiyo HARMONIZE ameweza kutua katika mti wa KAJALA na ameweza kupenda hapo. Amejionyesha waziwazi kwamba ana uwezo wa kufanya kitu chochote ili mradi tu aweze kurudisha mapenzi yake.
Kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Kwa faida ya mtazamaji, kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba penzi la HARMONIZE pamoja na KAJALA ni moja kati ya penzi ambalo limewahi kuvunja rekodi hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba kila mmoja alichora tattoo ya mwenzake kwenye shingo.
Ndio.
Tunajua watu wamekuwa wakichora tattoo za wapenzi wao, lakini unakuta wanachora mgongoni, sehemu ambayo haionekani.
Ndio.
Watu wanachora tattoo kwenye viuno na nini, sehemu ambazo mtu yeyote hawezi kuona, lakini wenyewe walikuwa real na kila mmoja alichora tattoo ya mwenzake kwa kumaanisha kwamba ndiye amemchagua kwa ajili ya maisha yake. Lakini sasa this time around, kwa hichi ambacho kimeendelea ku happen, huenda tukaona tena penzi linakuja tena kuwa shata shata pia.
Tutategemea kuona makubwa kwenye penzi lao, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Harmonize mwenyewe ameweza kuviahidi ni kwamba litakuwa ni penzi bora, litakuwa ni penzi ambalo la kuigwa na litakuwa la mfano kwa kila mmoja.
Na pengine kila mtu atakuwa ameshajua ni kwamba ni sehemu gani ambapo tulikosea. Maybe kama kuna makosa ambayo yaliweza kufanyika, wajue kwamba ni namna gani ambavyo wanaweza wakajirudi na wakaweza kuyatatua pia. Kwa hiyo mimi nahisi hii itakuwa ni kitu bora kabisa kuwahi kutokea.
Itakuwa ni kitu bora, lakini pia itakuwa ni mfano kwa watu wengi.
Ndio.
Tumeweza kuona hata watu kama star mbalimbali ikiwemo wachekeshaji, watu kama kina Mwijaku, kina Stan Bakora wameweza kutoa maoni yao wakiwa wako nyuma ya Harmonize na wakiendelea kumwombea msamaha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wameenda mbele zaidi, wameenda mbali zaidi na kutolea mifano hata kwa upande wa Yesu Kristo mwenyewe aliweza kufa kwa ajili ya dhambi za watu.
Ndio.
Lakini hakuishia tu hapo, bado aliweza kusamehe watu dhambi zao.
Ndio.
Kwa hiyo akaendelea kujifananisha na kuhusianisha na hayo maneno na kumwambia mwanadada Kajala kwamba huu sio wakati wa kuangalia tu mtu amefanya nini. Kama mtu ametambua kosa lake na kusema samahani, it's better ukaelewa, kwa sababu Mungu mwenyewe anatufundisha katika vitabu vyake mtu asamehe 7 mara 70. Kwa hiyo hiki alichokifanya Harmonize, yeye ni binadamu pia. Hakuna binadamu ambaye asiyeweza kuteleza. Kwa hiyo kuna wakati mtu anateleza, lakini pindi anapojua kosa lake na kurudi kusema samahani, anapaswa kusamehewa na kuelewa na mtu kumuelewa. Kwa hiyo hicho ndo ambacho mastaa wengi wakubwa wameweza kugusia kwa siku ya leo.
Sawa, lakini pia kwa hichi ambacho ameweza kukiposti mwanadada Kajala Frida kinaonyesha the way ambavyo huenda jeshi, kwa sababu leo si ndo siku ambayo ameweza kulionyesha gari la pili.
Ndio.
Amesema inamuogopesha kwa namna fulani. Kwa hii post ambayo ameandika it scares me how temporary everything is. Anasema kinamuogopesha kidogo hichi ambacho kinaendelea this time around kwenye mitandao ya kijamii. Sasa moja kati ya comment ambayo ameweza kunichekesha kwenye hiyo picha ambayo ameiposti Kajala Frida, inaonekana amevaa jeans lakini pia amekaa sehemu fulani hivi kama kwenye coach kama kwenye sofa fulani.
Ndio.
Sasa Soudy Brown anapita pale anasema basi hapo Konde anatamani hata angekuwa hilo jeans mbae.
Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu wanatamani kapo iweze kurudi. Sasa ni watu ambao ni mashabiki zake, lakini pia sio mashabiki tu, wafanyakazi wa vituo mbalimbali vya televisheni kama kina Soudy Brown. Kwa hiyo wanachomekea kwa kutania, lakini ni kwamba wanafikisha ujumbe kwamba Harmonize anatamani nini, Harmonize anataka nini.
Sawa. Huyu mwingine kasema kachukua range mbili kule. Huyu mwingine kasema dada yangu kipenzi. Huyu mwingine kasema usimkubali Konde tafadhali. Huyu mwingine kasema it's true baby, hata hizo kiki za Makonde hazitadumu, I love you. Huyu mwingine kasema nenda kwa Konde unaita huko. Huyu mwingine kasema ukiwa ile ni tangazo sitaweza kulisoma hewani. Huyu mwingine anakuambia bila mimi siwezi kusurvive. Huyu mwingine kasema sitaweza kusoma. Watu wengi wanapitisha matangazo kwenye page ya Kajala, maybe wanajua kwamba inatembelewa sana. Sitaweza kusoma hizi comment nyingi zimeweza kuruka. Lakini pia tunazo taarifa nyingi hapo ambazo zitaweza kumsogezea mtazamaji wetu.
Ndio.
Kama utakuwa na maoni yako utanidropishia kwenye comment section. Kumbuka kulike na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. No more to say, mimi naitwa Elvis na sign out.
Naitwa Bello.